Ili kazi za wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki ziende duniani, lazima wawe chini ya record label kubwa duniani ambazo zinasimamia wasanii wakubwa duniani, na mikataba yao pia wanapoingia na record label hizo, basi iwe ni mikataba ambayo itawanufaisha wao, sio tu katika kuingiza kipato, lakini pia mikataba ambayo itakuwa inawabana ile record label kusambaza mziki wa huyo msanii duniani. Tutegemee Alikiba atakapoingia mkataba na record label fulani kubwa duniani, basi ngoma zake pia ziwe kubwa duniani, ziende mjini, right? Diamond Platnumz alishawahi kuingia mkataba, I mean alishawahi kuwa under UMG, Universal Music Group, moja kati ya record label kubwa duniani, lakini inaonekana dhahiri kwamba mkataba wao kidogo ulikuwa na matatizo na alijuta. Alikiba pia alishawahi kuingia mkataba na Sony, lakini haukumnufaisha na mziki wake haukwenda popote. So mikataba pia inabidi iangaliwe sana pale wasanii wetu wanaposign madili kama haya na record label kubwa zinazosimamia kazi za wasanii duniani. Nadhani Diamond Platnumz alitujuza kabisa kwamba amejifunza kitu na huenda kwenye hili basi hajafanya maamuzi ambayo ni mabovu. Leo hii ametangazwa rasmi kuwa ni msanii chini ya record label kubwa duniani ya muziki inaitwa Warner Music Group. Makao makuu yake yako huko New York nchini Marekani. Hii ni record label kubwa duniani, inatajwa kuwa nambari 3 dunia nzima. Can you imagine? Inatajwa kuwa nambari 3 dunia nzima. So ni record label kubwa sana duniani na inasimamia wasanii wakubwa duniani wanaofanya vizuri sasa hivi na ambao walishawahi kufanya vizuri huko nyuma. Kuna msanii kama CARDI B, nadhani unalifahamu vizuri balaa lake, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa duniani right now, lakini pia kuna msanii kama Bruno Mars, kuna msanii kama Burna Boy pia namuona yuko kwenye orodha kutokea hapa barani Afrika. Ni msanii anayefanya vizuri sana. Lakini pia kuna msanii kama Jason Derulo, DIDDY pia alishawahi kuwa chini yao na wasanii wengine kadha wa kadha. So unaweza kuona ukubwa wa hawa jamaa, na huenda wakimsimamia msanii ukiwa na mkataba nao mzuri, basi msanii anaweza kunufaika. That's why unaona wasanii wote ambao wanafanya vizuri right now duniani wako chini ya wamiamba. Kina Burna Boy nadhani wanalifahamu vizuri balaa lake, na huenda Grammy naona kabisa inanukia kwa hali hii. Nadhani hii ni katika kuhakikisha kwamba album itakapotoka iwe katika mikono salama. Album ya Boy from Tandale ilitoka ikiwa chini ya UMG. Hii inayokuja itatoka ikiwa chini ya hawa Warner Music Group, na Diamond Platnumz kuna kitu amekiona, that's why ameamua kufanya nao kazi. Leo hii ametambulishwa rasmi kama msanii mpya na amekaribishwa kwenye familia ya Warner Music Group. Nimekuambia kwamba hawa makao makuu yao yako huko nchini Marekani, New York pale, lakini wanatawi pia hapa barani Afrika na tawi lao liko huko nchini Afrika Kusini. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wa tawi hilo la hapa Afrika Kusini, wamemkaribisha Diamond Platnumz kwa kuandika ujumbe ufuatao: "We would like to officially welcome Simba himself," wakamtag Diamond Platnumz, to the Warner Music family today. Kwamba tunamkaribisha official Simba himself Diamond Platnumz katika familia ya Warner Music. Wakaendelea kwa kusema kwamba we proudly announce a new 360 partnership with the East African superstar and its leading independent record label WCB Wasafi. Now who is ready for the new music. Wakawatag Wasafi, wakamtag, wakaitagi mziki ambao wameingia nao ubia na Diamond Platnumz pamoja na record label yake siku za hivi karibuni, lakini pia wakaitag Warner Music ambayo hiyo ndo kampuni yenyewe. So unaweza kuona Diamond Platnumz amelamba dili hilo, na yeye pia hakusita kushare kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kwa kuposti ujumbe ufuatao ukiambatanisha na zile video ambazo alikuwa ana sign deal au analamba ule mkataba, na unaonekana dhahiri kwamba ni mkataba wa pesa ndefu. Amelamba dili la hela ndefu. UMG walimpa mkwanja mrefu sana, na hawa pia huenda wameweka mkwanja mrefu sana mezani. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kuandika ujumbe ufuatao: "Yes, it's official now." Akawatag Warner Music South Africa plus Diamond Platnumz sawa sawa na Music Money pamoja na akaweka emoji ya CD, alafu akawatag Warner Music pamoja na mziki pia watakuwa wanafanya nao kazi sambamba sanjari. So Diamond Platnumz right now ni msanii atakayekuwa anafanya kazi chini ya record label hiyo kubwa duniani ya Warner Music, na huenda albamu yake ambayo inakuja itatoka ikiwa chini au itasambazwa na wajamaa wanaoitwa Warner Music. Tegemea maajabu ambayo haujawahi kabisa kuyaona.
katika albamu hiyo mpya ambayo inakuja siku za hivi karibuni. Muziki wetu sasa nauona kuna mahali unaenda. Albamu haiwezi kutoka kienyeji tu alafu tegemea itafanya vizuri duniani. Album lazima itoke ikiwa kwenye standards za hali ya juu ili ifanye vizuri duniani huko. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya Diamond Platnumz kutujuza kwamba amelamba dili hilo na right now anafanya kazi na wajamaa wanaoitwa Warner Music? Naomba nikusomee maoni ya mashabiki wawili watatu nione wao wana maoni gani. Tuanze na huyu anaitwa Aunty Ezekiel, alikuja akaweka emoji za moto. Huyu ni msanii wa maigizo kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini kimkaindo huyu ni digital operator pale Wasafi, alikuja na kusema Congrats Simba. Anaitwa Simba wa Morogoro, yakaja na kusema kwamba sasa ni muda wa kutoa album. Anaitwa nani huyu? Lilomi alikuja na kusema kwamba congratulations to the Simba, akamtag Diamond Platnumz and the whole WCB Wasafi record label. Maendeleo ya muziki wetu yanahitaji wasanii kupata usimamizi na usambazaji sahihi. Hii ni hatua kubwa sana kwenye sanaa yetu. Keep the fire burning. Money Team Worldwide. Anaitwa Bichams akasema kwamba congratulations Simba. Anaitwa This is Word akasema kwamba congrats Simba, ni msanii wa muziki. Anaitwa nani huyu? Aliweka emoji za moto. Anaitwa Pinani huyu, anasema kwamba Chibu mtu mbaya na kukubali sana bro. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba hongera sana Simba. Anaitwa nani huyu? Na aliweka emoji za moto tu, ilo jina lake kulisoma kisanga. Bane, naona watu wengi hapa wamempongeza Diamond Platnumz baada ya kuingia dili hilo na kampuni hiyo kubwa ya usimamizi pamoja na usambazaji wa kazi za wasanii, I mean record label ya Warner Music Group yenye makao makuu yao huko nchini Afrika ya Kusini. Ni hatua kubwa sana kama umesikiliza vizuri Lilomi comment ambayo nimekusomea hapa, watu ambao wanaujua vizuri mziki, msanii lazima awe chini record labels kubwa kama hizi, na mkataba wake pamoja na hiyo record label uwe ni mkataba rafiki kwa msanii, sio mkataba rafiki kwa record label. Usimuumize sana msanii, msanii asije akajuta baadaye. So Diamond Platnumz amekwisha ingia tayari mkataba na UMG, akaona ukupa moto. Right now huenda ameletewa mkataba na akausoma vizuri, akaona huu utanifavor mimi more than kampuni husika kwa kiasi kikubwa. That's why ameamua kumwaga wino, and right now atafanya kazi chini ya Warner Music. Sasa ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba and bye bye till the next time.